Halo, kantangazo babu. Naitwa Bistar. Kila siku, kila siku ziendazo kwa Mungu naangalia Icon TV, channel namba 1 kwa sasa kwa vijana. Sijui wewe unasubiri nini mwenzangu?
Kuwa na malengo makuu ya kuanzishwa hicho chama. Sasa ni kweli tunahitaji muungano, tunahitaji mashirikiano wakati mwingine kutokana na utashi wa kipindi husika cha uchaguzi. Lakini mashirikiano ya aina yoyote ya kiuchaguzi kwa namna yoyote ile ni lazima yatazingatia katiba ya chama husika. Sasa tatizo tulokuwa nalo, inawezekana kuna kuto kuelewana katika haya mashirikiano, ama chama kimoja kuhitaji chama kingine kisifate katiba yake ili kuridhisha upande fulani. Lakini tofauti ya vyama vyetu vya kisiasa ndani ya nchi yetu, chama hiki cha CUF kina historia tofauti na vyama vingine vyovyote. Hata CCM wenyewe, historia ya CUF inatofautiana kwa kiwango kikubwa na historia ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo ukija na hoja itakayofifisha ama kupoteza historia ya chama cha wananchi CUF, kwa sisi wengine ambao tumeaminishwa kwa muda mrefu, na aliyesoma utenzi hapa alizungumza, alimtaja katibu mkuu wetu wa mwanzo marehemu mzee wetu Shaban Hamisi Mloo. Sisi wengine tumejifunza sana siasa kwake. Kama kuna Mzanzibari ameshiriki kukijenga chama kwa 100% upande wa bara, hakuna mwanasiasa anayemfikia mzee Mloo. Tumelala naye takriban kila wilaya ya Tanzania bara kujenga chama hiki. Na kuna historia moja, Fadhili hayupo hapa, sijui kwa upande gani, walikuwa kwenye msafara na mzee Mloo. Kwa bahati mbaya kwetu, jiografia ya nchi yetu huko bara ni kubwa sana na kuna misitu na mapori mazito. Wakati mzee Mloo anaiacha Kahama, anatafuta maeneo ya Nyakanazi kuelekea Biharamulo kwenda Bukoba huko, katikati pakawa pana majambazi wanateka watu, na kwa bahati mbaya msafara wa mzee Mloo ulipita wakati majambazi wapo. Mzee yule kwa namna alivyokuwa jasiri akawaambia majambazi, mimi ni katibu mkuu wa CUF, kinachowafanya mfanye haya mnayoyafanya ni kwa sababu ya CCM. Haijali utu wenu, haijali haki zenu za kisiasa. Imewafikisha hapa, imewanyima elimu, mmekuwa masikini na mnakosa ajira. Tuacheni tukawaelimisha Watanzania, tuiondoshe CCM madarakani. Hamtafanya kazi hii mnayoifanya. Unaweza ukawa ni muujiza na unaweza ukawa usiamini, lakini katika gari iliyoachwa na majambazi haikufanywa chochote, ni gari ya mzee Mloo ikaingia Bukoba. Soma utenzi alikuwa anasema itikadi tulioachiwa kwenye chama chetu na mzee Mloo ni utajirisho. Hasa huu liberali huu umetokea wapi na ni nini hasa maana yake? Sitajibu hilo, tutaliacha hivyo hivyo. Kwa hivyo mgogoro tuliokuwa nao ni mgogoro wa kujitakia tu, wala hapakuwa na sababu ya kuwa mgogoro, na hasa kwa nature ya chama chetu na kwa hao wanaozungumzwa kuwa wana mgogoro. Yaani ukizungumza mgogoro, hata baadhi ya wanahabari wanaamini hivyo kwamba ukizungumza mgogoro unazungumzia hitilafu ya Profesa Lipumba na Maalim Seif. Kwa asili yao walivyo, pia hawakupaswa kuwa na huu mgogoro. Walikuwa wana maeneo mengi ya kuuzungumza huu mgogoro na wala usifike huko. Lakini sijui kitu gani kimeingia hapa katikati. Leo ndani ya chama chetu kuna watu tunaonekana ni halali kuchinjwa hadharani kwa yaliyojiri ndani ya chama chetu. Kuna watu wanajiona wao ndio wenye kafa hasana, kila wanachokifanya wao wako sahihi kuliko wengine, hata kama kipo nje ya katiba.
Hautoshi, tungezungumza kwa kutosha, lakini nitagusa eneo muhimu. Hiki kitu kinachoitwa UKAWA, UKAWA asili yake ni kwenye bunge maalum la katiba. Kina profesa hawa walikuwa ndani ya bunge la katiba, kina Jussa na wabunge wote kipindi kile walikuwa ndani ya bunge la katiba. Sisi wengine tulibaki nje. Huku nje tukatengeneza pia UKAWA wa nje ya bunge la katiba. Katibu mkuu akawa amebanwa na shughuli zake, na kwa kipindi kile alikuwa makamu wa kwanza wa rais. Mimi alinipeleka kwenye kamati ya UKAWA kumwakilisha yeye katibu mkuu. Kwa hiyo wenzetu wakikaa bungeni wanazungumza, na sisi tunakaa nje tunazungumza na tunapanga mambo yetu. Tukakubaliana. Chadema walimleta katibu mkuu wao, hakuwa ndani ya bunge kama tutakuwa na kumbukumbu nzuri, Dr. Slaa. Tukawa tunakaa kupanga vikao na Dr. Slaa. Tulikuwa sisi na naibu katibu mkuu bara Wilfred Lwakatare, akahamia Chadema baada ya mambo yaliyojiri kwenye chama chetu. Katika watu waliokuwa wanakuja kumsaidia Dr. Slaa kuweka hoja hizi katika vyama hivi kwa maana ya UKAWA wa nje ya bunge, Dr. Slaa alikuwa anasaidiwa na Lwakatare. Tukaenda kufanya mkutano Mwanza kuzungumza ambayo yanawashinda ndani ya bunge wenzetu, kwa sababu hawana muda wa kuja kwa wananchi kuzungumza. Sisi kazi yetu ikawa kufafanua hoja za wabunge wetu ndani ya bunge la katiba. Na kwa kipindi kile rais aliyekuwepo na utawala uliokuwepo ulikuwa hujazuia mikutano ya hadhara, tukawa tunapata fursa hizo. Tulianza kuona viashiria vya Chadema kujipanga kukishusha chama chetu na kupanda wao. Tulipokwenda Mwanza, nilipewa dakika 10 za jukwani na dakika 40 aliachiwa Dr. Slaa. Bahati mbaya wakazi wa Mwanza baada ya kuzungumza dakika 10 Lwakatare anakuja kuniondoa, wakazi wa Mwanza wakagoma, wakasema tunataka endelee huyo huyo KAMBAYA. Nikapata fursa nikaongeza dakika zingine 20. Kwa hiyo dokta akapata dakika chache zaidi, mimi nikapata nyingi kutokana na wananchi wenyewe kuhitaji niendelee kuzungumza. Tulipokwenda kwenye kikao cha tathmini, watu wetu, viongozi wetu wa Mwanza wakalilalamikia sana hili. Lwakatare, Dr. Slaa wakakiri kwamba mikutano mingine tutarekebisha. Tulipokuwa tunakaa kujadili, aligusia Masudi kuhusu majimbo na mgombea wa urais. Mgombea wa urais wa UKAWA katika mjadala wa mwanzo hakuwa Edward Lowassa. Mjadala ulikuwa unafanywa na Dr. Slaa, Profesa Lipumba na NCCR walikuwa na mtu wamemteua kuwa mgombea wao, Dr. George Kahangwa, kama nitakuwa namkumbuka vizuri. Wakawa wanakaa wanajadili, na si kweli kwamba Profesa Lipumba ana tamaa ya kugombea urais, wala si kweli kwamba kina KAMBAYA bara kule walikuwa hawataki muungano huu. Tulikuwa tuna uhitaji, lakini muungano wenye maslahi na CUF. Nyinyi huku Zanzibar ndio waathirika wa maandamano ya Januari 27, 2001. Ni waathirika wakubwa kuliko sisi. Sisi kule tulipoteza watu 4, nyinyi huku zaidi ya watu 60. Tena mauaji yalianza siku ya Ijumaa, kama nitakuwa na kumbukumbu nzuri. Tuliwaambia wenzetu hatuwezi kukubali Chadema wachukue kila wanachokihitaji. Chama hiki cha CUF kimepoteza wanachama wake wengi. Kama kuna chama kimejengwa kwa damu za wanakafu, wanachama wake, basi ni CUF. Chadema hawajafikia huko. Kinondoni wakataka kusimamisha mgombea, Temeke wakataka kusimamisha mgombea, Tanga mjini wakataka kusimamisha mgombea, Mtwara wakataka kusimamisha mgombea, na sio wakataka, Mtwara walisimamisha mpaka dakika za mwisho. Ni sehemu ambayo sasa unachoelezwa unapaswa utafakari. Na mimi hapa, kama huu mkutano tungelikuwa tunachukua kusummarize yaliyosomwa kwenye utenzi, basi tulikuwa hatuna maneno ya kuzungumza hapa. Mambo yote yalikuwa yamemalizwa kwenye utenzi. Ni kweli wao wanatutukana sana, mimi nishachorwa mjamzito, nishachorwa na ushanga na nini. Sisi hatuwezi kujibu hayo, sio kwa hao wanaofanya hivyo wala kwa viongozi wetu. Pamoja na mambo yote yanayoendelea, katibu mkuu Mimi amenizidi umri, sitaweza pamoja na hitilafu tuliokuwa nayo nikachukua peni nikamchora vile wao wanavyomchora Profesa Lipumba au wanavyonichora mimi, sitafanya hivyo. La pili, ule utamaduni tuliolelewa kwetu sisi, hatuwezi kufanya kitu hicho kwa mtu aliyetuzidi umri, hata asiyetuzidi, kwa sababu si miongoni mwa haki ambazo tunapaswa kuwapa wenzetu. Tushindane kwa hoja, tuzungumze kwa hoja. Nchi yetu inahitaji mashirikiano makubwa. Takupeni mfano mmoja tu, ninyi mko nao hapa. Mambo mengi yanatokea ndani ya nchi yetu. Haya mambo mnayozungumza, si watu kupotea, watu kupigwa, watu kufanya nini, lakini ili uweze kukabiliana nayo hayo, ni lazima nyinyi wenyewe muwe na upendo na mkumbuke dhamira yenu ni nini. Hivi hii dhamira ya kuanzisha CUF ni nini? Na CUF ilianza katika mazingira yepi? Ukishakuwa una kumbukumbu hiyo, hutakubali kuingiza hitilafa miongoni mwetu, na ikitokea tunapaswa kukaa pamoja kuitazama na kuimaliza. Tena nyinyi Wazanzibari huku mna mwongozo mzuri, unaweza ukaongoza kumaliza matatizo pengine kuliko bara, kwa sababu huko tuna mchanganyiko mkubwa. Wakati mwingine kuna hoja huwezi kuzitumia kumaliza mgogoro. Huku 99% mnaweza mkatumia hoja fulani kumaliza mgogoro. Hata hiyo kwa nini haitumiki? Yaani inawezekanaje mtu anasema mimi bora nikae na CCM nitazungumza nao kuliko kukaa na Ibrahim? Yaani mtu anaona yuko tayari, ni fahari yeye kukaa na Edward kuliko kukaa na Ibrahim. Sijui lugha ninayozungumza kama mantiki yake inaeleweka huko. Yaani ugumu unapatikana wapi? Umesahau hata mila yako wewe inakuelekezaje yanapotokea matatizo kama haya.
Mimi naitwa Dan Kaboma, the icon mwenyewe, steering ambaye namiliki degree yangu hapa mjini. Mambo ndio hivyo, ameshakuwa mwemwere mwemwere. So kuelekea Desemba 22, 2018 ambapo tunakwenda kutimiza miaka miwili ya Icon TV tangu kuanzishwa kwetu. Lakini pia siku hiyo tutakuwa na special dua ambayo itakuwa ikiambatana na harambee kwa ajili ya kuchangia maendeleo ya Icon TV. So nachukua nafasi hii as Icon TV CEO kukukaribisha wewe mdau, wewe rafiki yetu na wewe ndugu yetu pia wa karibu, lakini kuwakaribisha wadau wote kwa ajili ya kuisupport Icon TV, lakini pia kuchangia maendeleo ili kuifanya Icon TV iweze kufika mbali zaidi. So karibuni sana wadau siku hiyo.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you all.